Na vyema sasa Marouf Tchakei, shuti la mauaji lile. Hakuna ambaye alitarajia hilo lingetokea, hakuna aliyetarajia wala kufikiri.
Mpira wa adhabu, mwamuzi anasema ipigwe na jazwa kule. Goli la pili, Marouf Tchakei anaweka mpira ndani ya nyavu. Singida Big Stars wanaandika bao la pili. Deogratas Munishi Dida hana la kufanya. Inakuwa ni bahati na ni siku njema kwa upande wa Singida Big Stars, wanawatangulia tena wenyeji wao Namungo. Na nilisema hapo awali kwamba Franco Kazadi inawekwa tena Tchakei, bao la tatu. Jahazi la Namungo linazidi kuzama na wanakutana na adhabu, kipigo kitakatifu wanakutana nacho katika ardhi ya nyumbani Namungo. Pengine walivyokuja ndivyo watakavyoondoka. Singida Big Stars wanatumia udhaifu wa walinzi wa timu ya Namungo, akisoma tu miondoko ya mlinda mlango Deogratas Munishi Dida anaweka mpira ule ndani ya nyavu.
Wait and see inafanya kazi. Kiombo piga chenga, golikipa hayupo. Nafasi ile sasa kwa Singida kupata goli la pili. Tafanya nini? Marouf Tchakei ndani ya boksi, goli la pili lilionekana dhahiri kabisa, lilikuwa linaonekana dhahiri kwamba hili linakwenda kuwa goli baada ya golikipa kukubali kutoka umbali wa zaidi ya mita 20. Duke Abuya aliamua kuondoa ule mtego wa kuotea baada ya Elvis Rupia kuwa kwenye eneo kubwa zaidi ya kuotea, akaachana na ule mpira upite kama ulivyo.
Tchakei anajaribu mwenyewe, Marouf Tchakei, mpira ambao anababatiza na kwenda kujiweka kwenye kamba. Mpira ambao umepigwa unamkuta defender wa JKT, deflection na kubadili uelekeo kwenda kwenye lango la JKT, wanaruhusu bao. Ulimpiga mpira Hassan Nasor Maulidi.
Haya, heka heka tena inawekwa kule, anaweka tena ndani ya nyavu, bao la pili. Marouf Tchakei amehakikisha kwamba mkwaju ule unakwenda katika nyavu za timu ya Mtibwa. Aliangalia tu akaweka ule mpira vizuri mara baada ya kuwachekecha walinzi wa timu ya Mtibwa. Aliwapindua mithili ya mtu ambaye anakanda kanda unga wa ngano tayari kwa kutengeneza chapati. Anaitengeneza tena, yuko tena Rupia, anaingiza ndani, nafasi nyingine kule, bado anapoteza, anaingiza ndani ya nyavu, bao la pili. Uzembe ni ule ule wa walinzi wa timu ya Geita. Defense ya timu ya Geita bado haijaelewana, wakicheza kabumbu maridadi kabisa. Ernest Malongo na Marouf Tchakei anaweka mpira ndani ya nyavu. Geita Gold wako kwenye wakati mgumu ndani ya dakika 12 za mchezo.
Tchakei kwenye kamba. Moja kati ya mabao mazuri sana yanafungwa hapa uwanja wa Kaitaba. Marouf Tchakei piga mkuki wa maana mno, mkuki wa haja, nakwenda kuzama moja kwa moja ile mwana ukoma ile, wala kuwata. Angalia Marouf Tchakei piga mkuki wa maana mno.
Ameujaza ndani huko, anacheza kwa kichwa ndani ya kamba. Ni Marouf Tchakei, A-list, wale wachezaji wa A-class. Marouf Tchakei, Faria Ondongo ilitoka kwa pesa ikaenda kwa pesa, akaujaza mpira kwa kichwa far post.
Musa Mbisa akajitahidi kuruka lakini wapi.